Kilichofanywa na rais, kilichofanywa na serikali kuingia makubaliano mapya na wawekezaji wakubwa wa madini, kwa vyovyote vile ni jambo ambalo sisi kama bunge tunapaswa kuipongeza serikali. Wako wanaosema, ambao mimi naelewa kwa nini wanasema, lakini najaribu kuangalia tutakachopata kama nchi kwa makubaliano haya makubwa na kwa uchumi wa Tanzania. Cha kwanza, ukisoma kwenye yale makubaliano ambacho watu wengi wanaweza kaona ni kidogo, ofisi za Barrick London, ofisi za Barrick Johannesburg zote zinafungwa zinakuja Tanzania. Maana yake wafanyakazi wale, Mheshimiwa Spika, watakaa kwenye nyumba za Watanzania, watalala kwenye hoteli za Watanzania, watakula kwa Watanzania. Maana yake uchumi mkubwa katika nchi utaongezeka sana. Bado hapo sijaongea habari ya ajira. Ninayo hakika leo ukienda Dar es Salaam na mikoa ya Mwanza na Arusha, bei ya nyumba zimeshuka, lakini unapopata kampuni kubwa kama Barrick, wafanyakazi wake wanakuja kukaa Tanzania, maana yake nyumba zote zitarudi bei kuwa juu, kwa sababu wale watu wana income kubwa. Lakini pia Mheshimiwa Spika, iko faida za kiuchumi. Moja ya faida kubwa, ukiangalia pale serikali itapata ina asilimia 16, lakini Tanzania tutapata corporate tax ya asilimia 30, tutapata karibia asilimia 3 kwa ajili ya local government. Maana yake kwa uchumi tunakwenda kupata kila mwaka mapato ya zaidi ya asilimia 50 kwa revenue ya kampuni hii. Kwa vyovyote vile, Mtanzania yoyote ukisimama unalaumu jambo hili, then maana yake ufahamu uchumi mpana unavyofanya kazi.
Asante sana Mheshimiwa Peter Serukamba. Kwa taarifa hizi ndio uchangiaji tunaotaka. Kwa hiyo machifu ipi mnaponiletea watu wa kuchangia, kwa kweli ni vizuri mniletee watu wanaochangia. Sio mtu anasimama tu, oh, kijiji changu cha nani kule, kijiji changu. Hapa tuko kwenye mambo makubwa ya nchi. Tunaongelea habari ya mambo ya nje, ulinzi, usalama, nishati, madini, vitu vizito.